Rasmi. Asante. Ndugu mgeni rasmi, karibu katika mafunzo haya ya wanafunzi ambao wamemaliza vyuo mbalimbali katika fani mbalimbali, ambapo wapo physical tunao 52 mpaka sasa na walioko online ni 113 mpaka sasa. Naomba tupige makofi tena kumkaribisha mgeni rasmi. Asante. Naomba kabla hatujaanza tuweze kumkaribisha graduate Kelvin Kisima ambaye ni mechanical engineer aje mbele kwa ajili ya kutufungulia kwa sala. Naomba tumpigie makofi akiwa anakuja kwenye stage.
Let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Heavenly Father, we come to you today asking for your guidance, wisdom, and support as we begin this meeting. Help us engage in meaningful discussion. Be with us in our discussions and guide our decisions, so we always do what is right and serve worthy those who rely on us to focus the vision, mission of our institution, and the agenda of the day, and ensure viability of this noble institution. May our service bring you glory now and forever. Amen.
Asante, naomba tumpigie makofi. Naomba tupige tena makofi tafadhali. Asante. Kabla tujaendelea, naomba tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Naomba tujipigie makofi. Asante. Dear our distinguished chief guest, the board chairman, Engineer Professor Bakari Mwinyiwiwa, ERB Registrar, Engineer Bernard Kavishe, the head of legal unit, Advocate Mercy Jilala, ladies and gentlemen, engineers, parents, and all who are here physically and those who are online, you are highly welcome to this event as we are here inaugurating for the sessions of the SEAP trainees. As we are all here, we are aware why we are here. And I expect all of us as we leave this, as we finish these 2 days session, once we'll be leaving here, we'll be fully equipped and ready to go and deliver as we are required. With this, I wish to welcome Advocate Mercy Jilala, the head legal unit, who will be here on behalf of, for the introductory remark for the ERB Registrar, Engineer Bernard Kavishe.
Makofi basi kidogo jamani.
Naomba tumpigie makofi akiwa anakuja. Hata tulioko online mnaweza mkawa mnaweka yale makofi ya digital tafadhali.
Asante, naomba kwanza niweze kutambulisha meza kuu. Sisi tumejitambulisha lakini meza kuu hatujaifahamu. Kwanza naomba nimtambulishe Mhandisi Bernard Kavishe ambaye ndio mtendaji mkuu wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Engineer Bernard Kavishe ambaye hotuba hii nasoma kwa niaba yake. Naomba pia nimtambulishe mwenyekiti wetu wa bodi ambaye ni mgeni rasmi, Profesa Mwinyiwiwa. Asante. Mgeni rasmi huyu ni mzazi engineer. Naomba pia nimtambulishe mzazi ambaye amefika hapa physically, najua wengine wako online, lakini ni vizuri tukatambua pia uwepo wake, Engineer Margaret. Tafadhali naomba usimame waweze kukuona vijana. Asante sana. Naomba sasa nisome hotuba hii kwa niaba ya msajili. Mheshimiwa Profesa Bakari Mwinyiwiwa, Mheshimiwa Msajili Bodi ya Usajili wa Wahandisi, ndugu mzazi na wazazi wengine ambao wako online, wasimamizi wa mafunzo mentors, tunao wachache hapa lakini naamini wengine wako online, watoa mada, wahandisi wahitimu, wageni waalikwa, watumishi wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wahandisi, asubuhi sana saa hizi, ongezeni kidogo energy. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na kutujalia afya njema kuweza kutukutanisha tena siku ya leo, ambapo hii ni semina elekezi ya 23, Mheshimiwa Mwenyekiti, toka mafunzo haya ya SEAP yalipoanza. Kwa niaba ya msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi, napenda kuwakaribisha kwa dhati washiriki wote mliohudhuria semina hii muhimu. Napenda kuwapongeza pia wahitimu wote mliofanikiwa kuchaguliwa na kujiunga na mpango huu muhimu wa maendeleo ya taaluma ya uhandisi nchini. Vile vile napenda kuwakaribisha wazazi na walezi wa wahandisi wahitimu. Aidha pia napenda kuwashukuru waajiri na wasimamizi wa mafunzo na wadau wote wa sekta ya uhandisi ambao wameendelea kushirikiana na bodi katika kutekeleza mpango wa mafunzo wa vitendo kwa wahandisi wahitimu kwa maana ya SEAP. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bodi ya Usajili wa Wahandisi ni taasisi iliyoanzishwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya usajili wa wahandisi sura ya 63, ikiwa na jukumu la kusimamia, kudhibiti na kuendeleza taaluma ya wahandisi nchini. Majukumu yake ni Tanzania mainland, sio Zanzibar. Miongoni mwa majukumu ya bodi ni kuhakikisha kuwa wahandisi wanapata mafunzo stahiki ya kitaaluma na uzoefu wa vitendo, weledi na kwa kuzingatia taaluma. Katika kutekeleza jukumu hilo, bodi ilianzisha mpango wa SEAP ambao ni mpango wa mafunzo kwa vitendo, na mpango huu ulizinduliwa mwaka 2003, ambapo mpango huu ulianzishwa kwa kutambua kuwa elimu ya chuo kikuu pekee haitoshi kumwandaa mhandisi kuwa mtaalamu kamili anayeweza kufanya maamuzi ya kitaaluma kwa kujitegemea, kusimamia miradi mikubwa ya uhandisi na kubeba dhamana ya usalama wa maisha ya watu na mali zao. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2003, mpango huu wa SEAP umeendelea kuwa na mipango yenye mafanikio makubwa katika sekta ya uhandisi nchini, ambapo hadi kufikia mwaka 2026 jumla ya wahandisi waliopitia katika mpango huu ni wahandisi 15,689. Wamenufaika na mpango huu kwa wingi. Wengi wao wamefanikiwa kuwa wahandisi wataalamu, mameneja wa miradi, wakurugenzi wa taasisi, washauri waelekezi, viongozi wa sekta mbalimbali, watendaji wakuu mpaka makatibu wakuu wamepita katika mpango huu. Kwa hiyo nawashauri wahitimu wetu leo muuchukulie mafunzo haya kwa userious, kwa sababu unaona picha huko mbele tuna mpaka makatibu wakuu ambao wamepita hapa. Ndugu wahitimu, mafanikio haya yanaonyesha wazi kuwa SEAP sio mpango wa kawaida, bali ni daraja maalum linalounganisha wahandisi wahitimu kutoka elimu ya darasani kwenda katika taaluma halisi ya uhandisi. Katika kipindi cha mafunzo ya SEAP, mtatarajiwa kupata uzoefu katika maeneo mbalimbali yakiwemo kupanga, kusimamia shughuli za uhandisi, kutatua changamoto za kiufundi, kuandaa michoro na nyaraka za kitaaluma, kufanya tathmini ya kiufundi, kusimamia mikataba, kuzingatia viwango vya ubora, kusimamia usalama mahali pa kazi pamoja na kujifunza maadili ya taaluma. Lengo kuu la mpango huu ni kuwawezesha kupata umahiri wa kitaaluma unaohitajika ili hatimaye msajiliwe kama wahandisi wataalamu na kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Wahandisi wahitimu, napenda kusisitiza kuwa mafanikio ya SEAP yanategemea ushirikiano wa karibu kati ya ERB, msimamizi wa mafunzo na muhusika mwenyewe ambaye ndio nyinyi wahandisi wahitimu. Kwa upande wenu mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mnazingatia kikamilifu masharti yote ya mpango huu. Miongoni mwa masharti hayo na wajibu ni kwamba kwanza, mnapaswa kushiriki kikamilifu katika shughuli zote za mafunzo na kazi mtakazopangiwa na wasimamizi wenu, kuzingatia maelekezo ya wasimamizi wa mafunzo na viongozi wa maeneo ya kazi, kuzingatia sheria ya usajili wa wahandisi na kanuni za maadili na mienendo ya kitaaluma, kutunza kumbukumbu sahihi za kazi mnazofanya kila siku, kuonyesha nidhamu, uwajibikaji, ubunifu na uzalendo katika utekelezaji wa majukumu yenu. Pia mnapaswa kujenga tabia ya kujifunza na kujiendeleza kitaaluma wakati wote, na pia mwisho wa siku kuhakikisha mnaandaa taarifa za maendeleo kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Majukumu haya yote mtaelezewa katika hizi siku tatu, siku mbili ambazo tutakuwa hapo. Kwa hiyo mtajifunza na tunategemea mtakwenda kufanya kwa mujibu mtakavyokuwa mmeelekezwa. Ndugu wahandisi wahitimu, moja ya maeneo muhimu katika kutekeleza utekelezaji wa SEAP ni uandishi wa taarifa. Taarifa za maendeleo ya kila robo mwaka ambazo zinajulikana kama quarterly reports. Taarifa hizi ni nyaraka muhimu zinazowezesha bodi kufuatilia maendeleo ya kitaaluma. Kupitia taarifa hizo, bodi inapata fursa ya kutathmini aina ya kazi mnazofanya, uzoefu mnaopata, changamoto mnazokutana nazo na kiwango cha maendeleo yenu katika kufikia umahiri unaohitajika. Msajili anapenda kusisitiza pia kuwa taarifa hizi lazima ziandaliwe kwa umakini mkubwa, ziwe zinaonyesha kazi halisi mlizofanya, mafunzo mliyoyapata, changamoto mlizokutana nazo na namna mtakavyozitatua. Taarifa za kunakili kutoka kwa wengine au kuwasilisha taarifa ambazo hazionyeshi hali halisi ya kazi yenu zinakwenda kinyume na madhumuni ya SEAP na kanuni na maadili ya kihandisi na zinaweza kuathiri tathmini ya maendeleo yenu. Kwa hiyo mnasisitizwa muhakikishe kwamba taarifa hizo mnazoziwasilisha ni taarifa za kwenu, lakini pia msitumie AI, tumia ile miradi ambayo umeifanya kweli ili uweze kuwasilisha taarifa ambazo ni sahihi. Lakini sambamba na hilo, kila taarifa ya robo mwaka lazima muhakikishe inapitiwa na wasimamizi wa mafunzo ambao ni mfumo wa mentor endorsement. Ni sehemu muhimu sana ya SEAP kwani inahakikisha kuwa kazi zilizoripotiwa zimehakikiwa na kuthibitishwa na mhandisi mtaaluma mwenye uzoefu. Ndugu wahandisi wahitimu, katika kipindi cha semina hii mtapata mada mbalimbali za muhimu ambazo zimeandaliwa mahususi kuwawezesha kuanza safari yenu ya SEAP kwa mafanikio. Mada hizo zitawawezesha kupata maarifa mapana yanayohitajika katika mhandisi wa karne ya 21 ambaye anatakiwa kuwa na uzoefu wa kiufundi pamoja na uwezo wa kiuongozi, mawasiliano, usimamizi na ubunifu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoelekea katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya 2050, Tanzania itaendelea kuhitaji wahandisi wengi zaidi wenye uwezo wa kubuni, kusimamia na kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa hiyo wahandisi wahitimu, ninyi ni nguzo, ndio nguvu kazi ambayo taifa linaandaa ili kuja kubeba majukumu hayo makubwa ya kesho. Hivyo tumieni fursa hii ya SEAP kujijengea uwezo, kujiamini, kujifunza kutoka kwa wataalamu waliobobea ili muweze kupata uzoefu ambao wanao. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa waajiri wote wanaopokea wahandisi wahitimu katika maeneo ya kazi, wasimamizi wa mafunzo, wanaojitolea muda wao kuwaelekeza wahandisi hawa pamoja na wadau wote wanaoshirikiana na bodi katika kufanikisha utekelezaji wa mpango huu muhimu. Mwisho kabisa, msajili anawapongeza tena wahandisi wote mliohitimu na wote mliochaguliwa kujiunga katika mafunzo haya ya 23, na anatumaini kuwa mtatumia fursa hii vizuri na mtakuwa mfano bora kwa wahandisi wengine ambao hawajapata mafunzo ya SEAP. Kwa hiyo anawasisitiza sana kwamba muhakikishe hata mnapotoka huko nje mnajitofautisha. Yaani akisema mtu amepitia SEAP na yule ambaye hajapita SEAP basi kuwe na utofauti. Kwa maneno hayo machache naomba niwasilishe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa niaba ya msajili. Asanteni.
Asante, naomba tumpigie makofi. Naomba tupige tena makofi tafadhali. Asante sana.
Naweza kupita huko mwenyekiti.
Naomba tumpigie makofi mgeni rasmi. Naomba tumpigie tena makofi mgeni rasmi akiwa anakuja kwenye stage. Naomba tupige makofi ya nguvu. Asante.
Asante MC. Habari za asubuhi. Mbona hamkucheja kuchangamka bwana? Mimi sio mwanasiasa. Habari za asubuhi. Nashukuru kwanza mimi mwenyewe kuwa na afya ya kuja hapa, lakini nashukuru na nyinyi mmeweza kuhudhuria hapa, tunashukuru Mungu. Nadhani mambo mengi yamezungumza Advocate Jilala kwa niaba ya msajili, lakini kuna mengine nitajaribu kusisitiza zaidi ili kuwasisitiza ili muweze kutekeleza majukumu yenu ambayo mnaenda kufanya kwenye hiyo practice. Naomba kwanza kushukuru ERB kwa kutayarisha hii semina. Hii semina ni muhimu ili kuwapitisha kwenye mambo ambayo mnatakiwa mfanye na kutekeleza mkiwa kazini. Lakini naomba kuwashukuru sana facilitators. Inasikika. Facilitators, namuona Engineer Katima hapa yupo tayari na nategemea kumsikiliza kabla sijaondoka. Naomba kuwashukuru masponsa wale ambao wamewezesha hii semina iwepo. Pengine ERB wapo, lakini wapo wengine. Naomba kuwashukuru wote, wenyewe ERB wanaojua. Naomba kuwashukuru wahudhuriaji, hasa hao ambao wamehudhuria physically. Unajua kuna degrees za online, lakini ukihudhuria physically ile face to face unapata mambo mengi zaidi. Unaweza hata kuzungumza naye mwalimu kwa karibu. Kuna ubora wake vile vile. Vile vile kuna parents wangapi? Wazazi ambao wamehudhuria. Wengine wako online. Naomba kushukuru hata kama wapo online, nadhani wanatumia muda wao kusikiliza kitu ambacho kinaendelea hapa. Na kushukuru sana mama mzazi, mwanafunzi wake, mtoto wenyewe yuko umekaa naye hapa.
Yupo kwa nani? Yupo? Ah, asante, nashukuru. Bahati mzuri ni male. Naona commitment ya mama huyo. Kuna employer ngapi? Wale ambao wanaenda hii training. Kuna employer ambaye yupo physically hapa? Ah, Engineer Katma, sawa. Nashukuru sana kwa sababu nadhani bado ERB wana challenge ya kuwapatia nafasi za training hawa wahitimu. Kwa hiyo wale ambao wanashiriki kwenye hii nawashukuru sana kwa sababu ndo wataweza kuendeleza engineering profession. Ya, mimi nataka kusema vitu vichache kabla sijafungua. Ningeweza kusema sasa semina imefunguliwa, lakini kabla hapo naomba kusema vitu vichache tu. Kwanza kusisitiza tu kwa nini mnafanyiwa SEAP. Nadhani profession zote zinahitaji kitu kinaitwa continuous education, lakini kinahitaji vile vile practice. No, hata maloya nao wana shule yao hapo karibu tu, kabla hawajawa qualified kuwa advocate, wanakwenda pale, wanakwenda mwaka mmoja, mwaka mmoja miwili. Advocate Jilal, huwa mnakwenda miaka mingapi? Mmoja miwili pale, mwaka mmoja na mpaka ufaulu wenyewe. Nyinyi mnafanywa mtihani eh? Yeah, mtihani upya kabisa wa practice, kwamba kama unaweza kuendesha kesi vizuri, kama unaweza kumtetea mtu vizuri, unaona. Kwa hiyo na sisi tunayo hii yetu, bahati mbaya miaka 3, na kuna sababu, sio bahati mbaya, bahati nzuri, kuna sababu lazima uwe umehakikishwa uko kwenye kiwango ambacho unaweza kusimamia mradi au unaweza kufanya shughuli za engineering wewe mwenyewe independently. Kwa hiyo tuna miaka 3 kwa sababu kazi zetu zinahusika sana na maisha ya watu. Inafanana kidogo na udaktari, lakini sasa sisi ni tofauti kidogo, yani vitu vyetu ni vinaonekana wazi kwamba hapa mtu amekosea. Kwa hiyo ni muhimu kufanya kwa muda mrefu na kuna nini. Na kuna vitu vitatu nadhani kwenye semina watakwambia vitu vitatu kwenye engineering. Kuna kudesign mwanzoni kabisa unataka kufanya nini, kwa hiyo mtajifunza hiyo, lakini kuna kumaintain kitu ambacho umedesign, kitu ambacho kimeshajengwa, kama ni mtambo, kama ni jengo, kama ni barabara, kama ni daraja, kuna maintenance. Lakini vile vile kuna management. Sasa management is even wider, much wider. Kuna human resource, kuna facilities na finance. Nadhani kwenye masomo yenu vipo hivyo vitu. Kuna engineering economy, engineering finance. Lazima uweze kunani, kama unataka kumwaga zege lazima uweze kujua watu wangapi watahusika. Kuna hata kama mna ile pumped concrete, lazima ujue watu ngapi watahusika pale kusambaza ile zege, no. Kwa muda gani, lazima uwe na idea. Kwa hiyo hapa mtajifunza, na hiyo actually management inaweza kuwa ngumu zaidi kwa sababu unadili na watu, na ukishadili na watu ni challenge kubwa. Kitu cha pili, hiyo ni pengine purpose ya nani, uwe una purpose ya SEAP. Shule unafundishwa, unatungiwa mtihani, tunaita human made problem, ule mtihani. Huku unakuta natural problem. Wale wanaoamini dini ni actually hilo tatizo la limeshushwa na Mungu, wewe unatakiwa ulisolve kwa uwezo wake vile vile. Maswali ya darasani Mimi nitakuwa nimefikiria huyu, ngoja nimtest hiki. Ni tofauti. Actually yale ni rahisi sana. Ukifika kwenye practice ni natural problem. Una solve natural problem, mto umekata barabara kama kule kwetu ulikata mita 200, unabidi kustudy na kujua sasa kama daraja unajenga la aina gani na la size gani, na unaweka uangalizi gani ili ile daraja lisichukuliwe. Na kuna daraja zinaondoka na maji. Kwa hiyo unakwenda kudili na real world problem. Unaona. Ya pili unakwenda kuface employer. Unaenda kudili na employer sasa, sio mwalimu. Employer anataka faida au kitu kitekelezwe, na sio kitekelezwe tu kwa usahihi na kwa muda. Kwa usahihi na muda. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unazoea kuingia darasani nusu saa baada ya mwalimu kuingia, kwa employer hiyo haikubaliki. Na hiyo ni maisha yako ya the next maybe 30 years to come. Ile miaka 4 ile ya kusema utachukua notes kwa nani, kwa mwenzako, hamna. Wewe mwenyewe ndo notes, ndo unatakiwa utayarishe notes za unataka kufanya nini. Kwa hiyo mujitayarishe kudili na maisha ya kazi actually. Kwa kama unataka kufanya kazi kwa bila stress sana, ukae karibu na nani. Hata kama unalipa rent kubwa, ukae karibu na employer wako. Ukaweza kwenda kufanya kazi nani, wale wa civil kwenye site ni bora. Wachina wanalala hapo hapo, hawaendi kokote. Wanajenga kambi na lakini na kula na kulala hapo hapo, kuongeza ufanisi. Kwa hiyo ujiadjust na maisha ya kazi. Ya tatu mimi naona ni working habit. Utakuwa kuanzia kwenye SIP unaofanya, utakutana na employer. Employer na namna yake ya kuendesha kazi zake, na kwa sababu wewe unataka practice pale ufanye hiyo SIP, inabidi umfuate employer anataka nini. Lazima uwe flexible, unless kuna vitu ambavyo ni unethical pale vinafanyika, lakini under normal conditions inabidi umfuate employer anahitaji namna gani. Kama yeye anaanza kazi saa 1, inabidi ufuate hiyo unaanza saa 1. Kama anataka nyinyi mvae kitambulisho, inabidi uvae kitambulisho. Nimeshaona wanafanya kazi wa benki au makampuni haya nani ya multinational, pengine wengine hawataki kuvaa vitambulisho, lakini that's how employer anachotaka, huwezi kunani. Kwa hiyo mkifika nadhani kwa employer, Engineer Katima, si huwa mnawepa nani utaratibu wa kazi zenu wanawapa, na inabidi uzingatie, na uzingatie kwa makini, kwa sababu usije ukaleta vitu ambavyo wao hawavitaki. Una nani? Kuna wengine wana nani, wanatolewa kwenye SIP wakimisbehave, yeah. Kwa hiyo na kitu kingine working habit vile vile, purpose mojawapo ya kufanya hii SIP ni wewe mwenyewe kujifunza kufanya kazi kwa mikono yako. Kwa hiyo ukimkuta hata technician yule ndo mtu wa kujifunza kwake. Acha ile PT uliyofanya. Hapa ndo sehemu ya kujifunza. Lazima ujue mlolongo mzima wa kazi. Kwa hiyo mtu ambaye ni technician pale, wewe usimuone kwamba ni technician, kwamba huyu hawezi kunifundisha kitu. Kuna kitu anakijua wewe unatakiwa ujue, kinaweza kukusaidia.
Kwa hiyo jifunze kwa kila mtu. This is what my appeal from anybody. Na bahati mbaya tuna kama jirani yako amefiwa, unapiga simu tu kwamba bwana, tumefiwa hapa, leo sitakuja, naomba udhuru. Jaribu kuminimize ile. Najua kacha zetu zilivyo, lakini jaribu kuminimize as much as possible hivyo vitu vya kando kando ambavyo vinakupunguzia muda wa kwenda kazini, kwa sababu zitapunguza matarajio ya employer. No. Kila siku employer anakuwa na target. Sasa wewe ghafla tu unapiga simu kwamba kuna msiba hapa. Of course jirani yako anaweza kudhani wewe ndo mchawi leo kusababisha kifo cha wewe jirani, lakini jitahidi ku minimize. Na tunaendelea, watu waliotembea wale wanajua kuna kacha zingine hazi entertain mtu akanania akashinde huko siku nzima kwa ajili ya msiba wa jirani. Hawa upati huo mshahara siku hiyo. Kwa hiyo tunakwenda huko kama tuna hizo middle income, high income zina hizo aspects ipo inbuilt, kwa sababu unahitaji high efficiency, high production. Kwa hiyo you have to use minimum time to produce more, na muda mwingi utakuwa upo engaged, na nyinyi ni mmeshaanza kuwa high capacity. Maybe ukisoma zaidi unakuwa high capacity human resource, na zile labor work zege. Wakati mwingine zamani ile national nani ile investment house ya bima ile, watu walibeba zege mpaka ile nadhani ghorofa 13 if I'm not mistaken, ni ghorofa 13 wamebeba zege kichwani kupeleka kule. Sasa hivi wanapeleka kwa pampu. Kwa hiyo ile leba ile ya chini inakuisha, inakuwa finyu. Hii leba yenu hii level ya labor capacity yenu ndo inatakiwa sasa. Kuna mfano ukienda Walmart ipo Marekani, ukienda saa 8 ya usiku unakuta supermarket ipo wazi. Unachukua tray lako, unakusanya vitu, unapita counter, una swap credit card yako, inakuruhusu unaondoka. Kama umeingiza kitu kwenye tray ile kwamba ambacho hujascan, ile kuskani unafanya mwenyewe. Ukiingiza kitu ambacho hujascan, kule geti halifunguki. Security atakuwa ameshafika. Yaani ukipita ile alarm ikilia tu security atakuwa amefika. Kwa hiyo security unless kama unataka kuwa security. Kwa hiyo hivyo vitu vyote kuna mtu pengine wachache tu ndo anatengeneza hiyo system kiasi ambacho yule mtu wa kukaa pale kuskani tu haelewi chochote, wana eliminate. Labda wanapanga tu labda wakati wa mchana kwa sababu watu wanakuwa wengi, lakini usiku system inafanya kazi, unaweza kwenda kununua kama umepata dharura, lakini hakuna mtu unajiattend wewe mwenyewe sababu kunakuwa hakuna congestion. Kwa hiyo mtafikia huko pengine nyinyi wengine especially wale wa IT, computer science, computer engineering, hivyo ndio vitu ambavyo unategemea kwenda kufanya at the end of the day, kutengeneza systems ambazo zita automate operations. Kitu kingine, integrity issues. Hii inahusu habit yako, friend wako Marafiki zako ambao una mingo nao kwenye muda wa kawaida ambao sio wa kazi, lakini hata mtaani, pengine mwingine pale pale kazini, una mingo namna gani na wenzako? Unaona? Sasa kama unaweka kwenye nani WhatsApp sijui au Instagram, unaweka status ambayo ina utata, employer wengine wanaweza kukuoni mara ya kwanza kama unaendelea na kuna nini. Wewe weka nani. Nadhani mmepata semina kule koti, tulikuwa tunaendesha semina za watu kama ambao wanafundisha wanataka kuandika CV, how to appear kwenye interview, how to appear at work. Unaangalia wafanyakazi wenzangu nani, unajaribu kuadjust hata kama kuna upungufu wa nani kasma, lakini unajaribu kuadjust kiasi ambacho sio kaonekana tofauti sana. Lakini kampani yako ni ipi? Kwenda ya kujirusha au vipi? Kujirusha kwenyewe wapi? Kwa sababu hata sehemu zenyewe za kujirusha zinategemea unastarehe wapi. Kwa hiyo unajiangalie, ni vitu ambavyo vina nani na ni lazima uende ukastarehe, vitu kama hivyo vinaleta tija hivyo. Ujiangalie, kwa sababu wakati wengine unajikuta una complicate maisha. Maisha ni rahisi sana, na kama unazingatia kabisa kazi unachoka. Kwa hiyo jitahidi sana kupumzika na kupumzisha mwili na kichwa chako inavyowezekana, kadri inavyowezekana. Sio kila wakati leo nani, yani weekend tayari nani unaamka Jumapili, jana unaamka leo Jumatatu, jana siku nzima ulikuwa sijui wapi una nani. Jaribu kuchukua likizo and then you can do a lot of things, like, kwa sababu kesho yake unajua uende kufanya kazi. Lakini muda wa Jumamosi na Jumapili nadhani employer wengi especially private unafanya kazi mpaka Jumamosi. Kama kuna deadline, Engineer Katima amechukua mradi, kuna deadline na Jumapili utakwenda. Kwa hiyo utajaribu kutafuta muda wa kupumzika. Sio mtu anakupigia simu tu, bwana vipi leo twende sijui. Jaribu kuangalia, yani try to, nadhani kwenye kitabu cha literature cha O level kile kinaitwa self awareness. Utumie ile. Yaani wewe mwenyewe kama wewe ni nani? Lazima you have to define yourself. Usije ukafuata rafiki yako amefanya, rafiki yako mjue background yake ikoje, pengine ana mabiashara makubwa na nini kwenye familia yake, wewe utanani naye. Na watu mpaka hata shule wanachemka. Akifika shule pale anaanza kuwa na marafiki ambao hawajui wametokea wapi, wana background gani, anachemka, ana disco. Kwa hiyo self awareness ni mzuri sana, ni kitu muhimu sana wewe mwenyewe ujite. You have to define yourself, who am I, kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu una 30 years, you have to build your life in terms of career, family and so on and so on. So you have to define yourself, who am I now and when, what, who am I to be maybe next 10 years, 20 years. Ni muhimu sana. Wajue, fundishe.
Na wewe usione aibu kujifunza kitu kwa mtu yoyote. Nakumbuka mimi nilipokuwa shule kulikuwa na jamaa akipata swali anang'ang'ana nalo yeye mwenyewe. Mimi nikijua mtu ambaye analijua naenda kujifunza kwake. Lazima uangalie jinsi ya kurahisisha maisha. Maisha usipofanyia mahesabu mazuri yatakuwa magumu sana. Wewe unang'ang'ana na kitu ambacho na hiyo tabia ni wanayo wa China, wa Japani, wa kiume tena, sio wa kike. Na kuna high rate of suicide kwa sababu wale wana believe on human spirit. Akishindwa kitu anajua ni ujinga wake tu, sio kwamba Mungu hakumwezesha. Wale wanao believe on natural spirit wanaomba Mungu kabla hajaanza. Mungu nisaidie niweze kufanya hiki kitu vizuri. Wale wana believe, wanajua kwamba mimi mtu akishindwa ni ujinga wake. Na yani, kwa hiyo akubali kushindwa. At the end of the day anashindwa. Unaona? Mwisho wa siku anajiua. Kwa hiyo usinanio, yani kitu knowledge haina upeo. Unasikia? Wewe kitu ambacho ukijui kuna mtu anakijua kirahisi kabisa. Wala hakimpi shida. Na wewe pengine unakijua kitu, mwenzako ana struggle. Ukimpata huyo mtu mkwamue. Yaani isiwe unafanya witchcraft. Witchcraft ndio unabaki nayo mwenyewe kwa sababu hujui ukimpa mtu atafanyia nini. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kuna nini. Kwenye maisha kazini ni muhimu sana. Na watu unastukia wanakupenda tu. Sema hii hebu muulize fulani. Na wewe nadhani hata shule mimi akija mtu akiniuliza swali ambayo nalijua, nitamueleza mpaka ataelewa hiyo. Alafu unajua uzuri wa knowledge, kadi unavyo transfer, sio kama hela. Hela unajua ukitoa hivi ndio imeondoka hivi. Yaani hela ukiitoa imeondoka. Knowledge kadi unavyoitoa ndio inazidi kukujenga hicho. Kama kwa mjui. Na ndio maana walimu, hata hawa walimu wenu, we ukimchallenge mwenzako anaenda kutafuta hiko kitu. Baadaye pengine we ukijui genuinely, inaweza kutokea yule unayemuuliza hakijui. Lakini kama yuko kwenye higher level anakwenda kukitafuta. Na mimi nilikuwa sioni tatizo darasani mtu akiniuliza kitu ambacho sikijui. Namwambia nipe muda basi. Sio unaanza kufambo pale. Sio maisha ya binadamu ya kawaida. Yaani ujengi kitu. Kwa hiyo ukienda kukitafuta kile ukikipata tayari unaongeza nani? Haina upeo elimu. Au knowledge. Ujuzi. Hauna upeo. Nilikuwa mwisho nataka kuzungumzia mambo ya fedha. Bahati mbaya maengineer tunadili na fedha vile vile. Na ndio maana kuna kozi ya engineering management ile. Inagusia gusia, lakini wengine wanaamua kwenda kuchukua nani CPA, qualify kabisa. Lakini fedha lazima udili nazo. As well as human resource. Utatumwa kwenye mradi site engineer au ukasimamia installation ya kiwanda pengine cha kutengeneza soda, kufunga mashine, unahitaji mafundi wangapi? Unahitaji hela kiasi gani kwa Wale artisans unahitaji supervisor wangapi, technician kusimamia zile kazi. Kwa hiyo lazima utapambana nazo somewhere, utapambana nazo. Lakini fedha, another aspect, usije ukajaribu kuitia hasara kampuni. Wewe kama unaona mshahara mdogo, tafuta sehemu ambayo ina mshahara mkubwa. Kwa sababu ukishaanza kuingia huko ni hatari kwanza kwa wewe mwenyewe kama serikalini. Tuseme sasa hivi hata private kuna NSSF, wakikufukuza kazi ile contribution ya employer huipati. Unaelewa? Utabaki nayo. Serikalini ndio mbaya zaidi kwa sababu contribution ya employer ni kubwa, 15% ya mshahara wako. Wewe unatoa 5% ya mshahara wako, anakukata kwenye mshahara, 15 inatoka kwa employer. Ukifukuzwa kazi ile 15 huipati. No. Kwa hiyo uwe makini sana kwenye fedha kwa sababu zina ushawishi sana. Umeambiwa ulete nondo za mita 12 tani 5, mnakaa na fundi pale, wanasema mita 10 inatosha, ingine unakata panga. Lazima uwe makini sana vitu kama hivi, havifai kabisa. Kuna na makana procurement inafanyika nani, mna order, mna nani, mtu analeta delivery note na invoice, afu mnauza nini ile, mna issue vifaa vyote. Kwa hiyo usikubali kabisa kwenye hela ni tamu sana, lakini haina mwisho, haitoshi. Hata Bakhresa haimtoshi. No, you get anatafuta yule anayetengeneza Tesla yule bado anatafuta hela. Zile kazi. Kwa hiyo si nani kabisa. Fanya kazi inavyotakiwa, avoid kabisa katika kuna na kuna maona topic ya PCCB hapa watazungumza zaidi kuhusu hiyo kitu. Kwenye serikali ndo mbaya zaidi. Pengine private wanaweza kufukuza wakaachana na wewe, kwenye serikali wanakufuatilia. Unaweza kujikuta baya sana. Kwa hiyo ukiajiriwa na kampuni, whether ni private, government, wewe uwe una faida kwao as much as possible. Usije wewe ukawa ndio sababu ya hasara nani ya employer. Hatuwezi kwenda mbali, kwa sababu kila mtu akifanya hivyo hakuna maendeleo kabisa. Hayo maendeleo tunayo expect lazima kila mtu anani. Korea nadhani ukichukua rushwa na China nadhani ukichukua rushwa na, kwa sababu wako 1.7 nadhani bilioni, wasema mtu mmoja hawezi kutusumbua sisi, tupo wengi wa kutosha, wanakushuti. Of course wanapata gharama ya risasi moja, lakini wewe utakuwa umeachana na usumbufu wako. Kuna kacha zingine wanakuchinja, na kisu kinatumika kuchinja watu hata 50, 100. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri, yaani hamwezi kuendelea kabisa. Nikwambieni kitu kidogo kuhusu Nchi kama Ujerumani, Korea Kusini nadhani hata Japani, ile level mnayoiona mnaiona pale ya maendeleo ni kwa sababu kuna one or two generation zili sacrifice for the next. Yaani mfano nyinyi muko under 30 wote mnaamua kwamba hii generation inatengeneza mazingira Tanzania hii, kwa sababu nyinyi ndio mna nguvu sasa. Watoto wetu waje kukuta electric train zimeenea hapa Dar es Salaam za nanio ni double line kwenda up country. Kwa hiyo mna spend 30 years sio kwa ajili yenu nyinyi, kwa ajili ya watoto wenu na wajukuu wenu na kuendelea, kwa sababu maisha ya binadamu sio marefu sana. No. Wewe utajenga nyumba ngapi sijui, lakini na wala hujui sasa. That's the best thing. Hujui. Unahangaika kujenga gorofa wala huwahi kuikalia ile. Unaondoka. Kwa kama utaweza kufocus kufanya vitu ambavyo vitaleta tija kwa next generation. Na innovation kwa kitu ambacho kitasaidia forever. Hiyo ndo itakulipa, watakukumbuka. Na mtu akumbukwi kwa sababu ana mapesa mengi. Ukisikia Rockefeller, Rockefeller na foundation. Nakumbuka hata mimi nimeshatumia hela zake. Inakuwa na kampuni na inatengeneza faida, pasenti fulani ya faida inaingiza foundation kwa ajili ya maendeleo ya watu. Hiyo ndo watakufua, ndo wanaweza kukutaja. Kwa hiyo kama unaweza kufanya kitu kizuri kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya maendeleo ya nchi, hicho ndo muhimu kwako. Wewe ukiamua kuiba hela kujenga majumba huko, yani hujasaidia nani. Na wajukuu zako tena, wajukuu ndo wanauza yani immediately ukiondoka tu. Hata kabla mtoto wako hajajua, mjukuu kashauza. Naona kama mimi siwapendi kabisa wajukuu wangu kwa sababu sio jamaa zangu. Hawana huruma na wewe. Yule mtoto anajua ulivyo struggle ukamfikisha alipofika. Mjukuu hana habari. Anakuona mtu mtu tu. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye maisha yako kama unaweza ku generation yako ile ile invest, kama unaweza kupa badala ya pesa, maarifa, kwa sababu sijui Engineer Katima ametokea wapi, Engineer Kavishe ametokea wapi, lakini si wengine tumetokea zero, lakini ameweza kukupa uniform, unahitaji uniform, na ukirudi nyumbani ni primary unaweza kupata chakula. Sababu huwezi kupata chakula, inabidi uanze kustruggle kutafuta chakula mwenyewe, huwezi kwenda shule. Ndio hicho tu, lakini unajikuta unaweza kutoka. Sasa ile kutoka kupindukia inategemea unafanya kitu gani. Usifanye kitu ambacho ni dubious. Maisha sio marefu sana, ukawa unakusanya kusanya tu mpaka unashindwa kutumia. Lazima ukusanye kitu ambacho lakini kiwe kina manufaa. Maarifa. Kama unaweza kumpa maarifa mtu, hiyo ndio contribution yako kwenye maisha yako. Yaani katika maisha yako unapoendelea lazima ujue umecontribute nini. Kwa hiyo hiyo ni angalizo tu, nadhani watu wanani watakuja kuelezea zaidi. Na hata afya nilivyosema kwamba kupumzika, wale watu wa afya watakuja kuongea. Najua kuna watu saa 4 usiku ameshakula, ameoga na watoto wamelala, anawasha gari anakwenda, wanasema Mipango. Hiyo ni kitu ambacho sijui saa 4 usiku unawasha gari nyumbani, unasafiri kilomita 10 sijui unaenda kupanga mipango. Hiyo sio staili ambayo sio nani sana ya maisha. Jaribu kupumzika, kupumzika muhimu sana. Lala muda wa kutosha. Mimi nadhani niishie hapo. Naomba kufungua rasmi hii induction na nawatakia kila la heri katika programu yenu ya SEAP. Asanteni sana.
Asante sana ndugu mgeni rasmi. Naomba tupige tena makofi. Ameweza kutuelezea na kutuasa mambo mbalimbali tukiwa tunaelekea kwenye safari yetu ya kuwa professional. Ni mengi ameongea, ameongea kama mlezi, kama mwenyekiti wa bodi, lakini vile vile amekuja akaongea kama mzazi. Kwa hiyo wote tuweze kuchukua yale yote ambayo ameongea, ni kwa namna gani tunaweza kuyafanyia kazi ili safari yetu iwe rahisi, na si tu kwa ajili ya mafunzo ya SEAP, lakini hata kwa safari yetu ya uhandisi kwa ujumla. Naomba tumpigie tena makofi mwenyekiti wa bodi. Tunadondosha maembe. Naomba tupige tena makofi. Asante. Asante pia online kwa makofi. Naomba baada ya hapa tutaenda kwenye zoezi la kupiga picha ambapo kuna sehemu imeandaliwa hapo nje. Picha tutakuwa na makundi manne, ambapo kundi la kwanza itakuwa ni meza kuu. Meza kuu, kwenye meza kuu watajumuika mzazi ambaye yuko hapa physical,